Aliona akaona, draw imefanyika, Simba Sports Club amepangiwa dhidi ya Al Masry. Mimi naitwa Waziri Tambiko, hii ni exclusive interview. Tupo na Dr. Mo, nyuma ya kamera director Lunde ambaye anatoa picha ngafu. Tutapiga story na Dr. Mo kuhusiana na michezo. Dr. Kwema?
Kwa bwana.
Mwingine
Safi tabari.
siku nyingi.
Namshukuru Mungu alhamdulillah tunaendelea vizuri. Yes.
Watu wanasema sio mpinzani rahisi, sio mpinzani mgumu Al Masry.
Al Masry ni mpinzani mgumu, sio mwepesi kama ambavyo watu wanavyosema. Ni kweli ni mpinzani ambaye ana uzoefu na mashindano haya ya CAF na ameshaingia mara kadhaa kwa nusu finali ya CAF. Aliingia mara ya mwisho mwaka 2018 baada ya kututoa sisi kwa changamoto ya goli la ugenini. Benjamin Mkapa kutoka sare ya 2-2, lakini kule Misri ilikuwa ni sare ya 0-0. Lakini mwaka 2002 pia aliingia na mwaka 2015 kama sikosei. Kwa hiyo sio timu ndogo. Ni timu ambayo inatoka ligi namba 1 barani Afrika kwa ubora, ligi ya Misri ipo nafasi ya 4 kwenye msimamo wa ligi, sisi tuko nafasi ya pili. Ni wazuri, hatuwabezi, tunawaheshimu kwa ubora wao, lakini sisi tumejipanga kuweza kuwaondoa na mwaka huu ni mwaka wa kwetu sisi kufika fainali na kuchukua ubingwa.
Kwa namna draw ilivyokuwa imepangwa, matamanio yako ulipangiwa na Al Masry?
Of course sisi hatuna mtu ambaye tutarajia tupangwe naye, isipokuwa tulikuwa tunatamani tupangwe na Stellenbosch ya South Africa ili iwe rahisi sisi kwenda South Africa kwa basi kwenda kuishangilia timu yetu kwa wingi na mashabiki wengi ambao wangeweza kujitokeza kwenda South Africa.
Kusini.
Hiyo ndio ilikuwa kiu yetu, lakini kwa sababu imetokea hivyo hatuwezi kumlaumu mtu. Tunachokiangalia sasa hivi, tunamwomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Simba ndio timu pekee ambayo imebakia kwenye mashindano haya. Simba ndio timu pekee ambayo imebaki na inaliwakilisha vyema taifa la Tanzania lenye wakazi milioni 61. Tunafahamu Mheshimiwa Rais amefanya makubwa sana kwenye eneo la sekta ya michezo. Amejenga miundombinu, ameleta chachu kubwa kwenye sekta ya michezo. Goli la mama limesaidia Simba na Yanga kufanya vizuri kimataifa. Na sisi mashabiki wa Simba tunakuja mbele zako Mama Samia, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wewe ndio mama yetu, wewe ndio rais wetu. Tunakuomba utusaidie na sisi Simba kutupa ndege mwezi wa 4, mashabiki wa Simba tupate nafasi ya kwenda kuishabikia timu yetu Misri, kuiwezesha iweze kufanikiwa kupata matokeo mazuri away. Simba ikifanikiwa kupita hatua hii, Simba ikishinda inakuwa sio Simba imeshinda, inakuwa ni Tanzania na taifa la Tanzania la watu milioni 61 linakuwa nalo limeshinda. Kwa hiyo tunamwomba Mheshimiwa Rais atusaidie, kama tutasafiri 100, 200 au 300, atusafirishe kwa uwezo ambao wanao na serikali yake kutupeleka sisi Misri tukaishangilie timu yetu ya Simba ili kuisaidia kusonga mbele. Simba ikifika fainali, sifa zitarudi nchini Tanzania na ile CAF ranking itapanda na ligi yetu itaongezeka kwa ubora. Kwa mama yetu Samia, kwa heshima na taadhima, tunakuomba Gerson Msigwa, ongea na Mheshimiwa Rais Profesa Kabudi Palamagamba, waziri mwenye dhamana habari, sanaa na michezo, ongea na Mheshimiwa Rais. Sisi vijana wake tunaomba atufikishe Misri mwezi wa 4, twende tukaishangilie Tanzania, tukashangilie Simba ikiwakilisha Tanzania kwenye soka hili la kimataifa, na hatimaye timu yetu iweze kufika hatua ya nusu finali ambayo imekuwa ni kiu kubwa ya mashabiki wa Simba.
Kuhusu goli la mama,
Na pia goli la mama liboreshwe. Mama mnaupiga mwingi, tumeona ametupa hela nyingi sana. Na kuna hizi hatua kubwa Gerson amekuwa vizuri akitupa taarifa kwamba inapofikia hatua ya robo finali mama huwa anaongeza mzigo kutoka milioni 5 mpaka milioni 10. Kwa goli la mama liendelee kuwepo. Kwa kweli limekuwa na mchango mkubwa sana, limeleta hamasa, wachezaji wanahamasika, timu inahamasika. Kama namba moja, raia namba moja wa nchi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ana support timu, kwa nini sisi tusisupport? Kwa hiyo tunaomba hilo liendelee, na Mheshimiwa Rais tunamwahidi Simba ndio timu pekee ambayo itamletea heshima katika taifa hili na ndio timu pekee ambayo itamletea kikombe cha Afrika mwaka huu.
kwa chini ya mwalimu Fadlu Davids, unaiona Simba ikienda hatua nusu finali na kuchukua kombe?
Kabisa. Mwalimu Fadlu Davids, unajua jana baada ya hii draw kupangwa, mimi niliwasiliana na mwalimu kocha Fadlu, nikamwambia kocha, umeona timu? Akaniambia yes, nimemuona opponent wetu, namjua vizuri, nitafanya kile inawezekana kuhakikisha kwamba tunaipeleka timu nusu finali. Kikubwa ambacho tunataka kufanya mashabiki wa klabu ni kuipa support timu yenu, na siku ya mechi ya mwisho Benjamin Mkapa mje kwa wingi kuishangilia timu, muwe full house na hatimaye timu hii iweze kufika nusu finali ya CAF Champions League. Mimi Dr. Mohamed Hamisi, msemaji wa Simba VIPA, pamoja na mashabiki wengine na wanachama wengine, tunaamini mwezi wa 4 Mwenyezi Mungu akitupa kibali cha kufika salama, Benjamin Mkapa itakuwa haitoshi siku hiyo, na Mwarabu atapuliziwa pumzi ya moto na hatimaye Tutachukua alama tatu, magoli ya kutosha na tutakwenda hatua inayofuata.
Ubao Bela utahamia robo finali.
Kabisa kabisa. Unajua sisi ndio timu ambayo tumeruhusu magoli madogo kwenye hatua group stage, right? Na sisi ndio timu ambayo tumeongoza group stage kwenye kundi letu la group A kwenye CAF Confederation Cup. Manake hii ni message kwamba timu ya Simba ni timu bora ambao inapaswa kuchungwa na kutizamwa. National Zamalek mpaka dakika hii anasoma dua na kuzikiri, hataki kukutana na Simba hatua inayofuata kwa sababu anajua mwakali ya Simba na anayofia Simba itamtoa.
Kwa namna hizi timu nane ambazo zipo Simba Sports Club, unaona timu gani ngumu Simba ambayo angepangwa nayo ingekuwa mna mashaka?
Kwa hizi zilizoingia robo finali hakuna timu inayotutia sisi mashaka hata moja.
Shirikisho robo finali.
Hata tungepangwa na Zamalek, sisi Zamalek tunamudu vizuri. Mwaka 2003 tulimtoa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tupange na Stellenbosch kwa sababu ya usafiri tufike South Africa kwa kutumia basi. Unaelewa?
Lakini ikashindikana.
Ikashindikana na tuliomba vile si kwa sababu eti nilimchekea Stellenbosch ni timu nzuri. Tuliomba kwa sababu ya logistics za kwenda South Africa ni rahisi kuliko Misri. Unaelewa? Kwa sababu hilo limeshindikana, we have to accept. Tumekubaliana hali halisi, tunakwenda Al Masry, tunakwenda Misri kucheza na Al Masry. Unaelewa? Wana Simba, wanachama wenzangu na mashabiki, management ya klabu ya Simba na watu wote, tujiandae sasa kupambana na huyu Mwarabu na hatimaye tupange mikakati ya kumtoa kwenye hatua hii na sisi tuende hatua inayofuata.
Tuzungumze mchezaji mmoja mmoja wa klabu ya Simba. Tunamwona mtu kama Elie Mpanzu Kibisawala amekuja na kiwango kizuri katika klabu ya Simba NBC Premier League, ana goli moja kimataifa, ameonyesha uwezo wake mkubwa mechi yake ya kwanza.
Yes, Elie Mpanzu Kibisawala ni moja ya wachezaji hatari, washambuliaji hatari ambao tunao kwenye ligi yetu Tanzania bara. Namna ambavyo anacheza ni versatile player, anaweza kucheza kama winga ya kulia, winga ya kushoto, inverted wing or orthodox wing. Ni mchezaji ambaye anaweza kumiliki mpira, anaweza kudribble, running with ball. Ni mchezaji ambaye anaweza kutengeneza nafasi, chance creator. Ni mchezaji ambaye ni good finisher, anaweza kafunga. Ni mchezaji ambaye ni full package kwa kweli. Fitness level ya hali ya juu sana. Ball brain, ball balance, ball technical mzuri sana. Ni mchezaji ambaye kimsingi tumempata na tumelamba dume dirisha dogo. Namuona mbali sana hasa kwenye hatua ya robo finali. Anatusaidia pakubwa kwa experience ambayo anayo, quality ambayo anayo na ubora ambao wanao.
Kibu Dennis amerudi, alikuwa majeruhi, sasa amerudi katika majukumu yake. Ana goli tatu katika michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika katika hatua ya makundi.
Ni mmoja wa wachezaji ambao anawania top scorer, ufungaji bora, na anawania kiatu cha dhahabu cha ufungaji bora. Na kwa sababu tunaendelea kwa mashindano, tunafika mpaka finali, anaweza kuwa ni mfungaji bora wa mashindano. Ni mchezaji mzuri, tuna encourage, tunamsupport, tunampa kila support sisi mashabiki na tunampenda. Kibu Dennis anajua mashabiki wa Simba wanapenda. Yeye mwenyewe anajua. Sisi tunampenda, tunamsupport. Ni mchezaji ambaye jitihada zake ndani ya uwanja zinaongea kuliko maneno. Anajituma sana uwanjani, anapambana, anavuja jasho jingi kwa ajili ya timu na mwisho wa siku ananufaisha timu.
Akiwepo unamaanisha Simba na kikosi bora kuliko wapinzani wao.
Kwani hujui? Hawa Al Masry ni underdog kwa Simba. Sisi ni timu namba 6 barani Afrika kwa ubora. Wao ni timu namba 8, ni timu namba 24 barani Afrika kwa ubora. Nani zaidi? Sisi ya 6 kwa ubora Afrika. Wao timu ya 24 kwa ubora Afrika. Nani zaidi? Kwa Simba tunaingia leo mchezo wa kwanza kule kwao kama favorite wa mchezo na Al Masry anakuwa kama underdog wa mchezo. Huo ndio kweli on paper. And current performance tuko bora kushinda wao. Kwa hiyo sisi hatubabaishi wao kutushinda.
Wanasema rekodi yao hamwezi kuwafikia Young Africans kwa maana wao kufika fainali.
Wale sisi hatujafika.
Je, mwaka wenu ni robo, ni mwaka robo.
Sisi hatujafika finali.
Mwaka huo lakini nasema kwa
Sisi finali hatujafika, rekodi zipo na rais ashasema TFF. Hata mpira wa CAF ashazungumza ili wataka kusasa kurudia. Sisi tushafika finali ya CAF kabla hata wao hawajafika. Unaelewa? Kwa hiyo binafsi tunaendeleza pale tupoishia. Timu hii ni timu bora. Kila opponent anayekuja aje kwa tahadhari. Ataondoka kichwa juu, kichwa chini, miguu juu. Kwa wachezaji ambao tunao, michezo mitano tumeshinda yote, uongo ya mwisho. Tunajiandaa hivi kucheza na dabi ya Mzizima siku ya Jumatatu. Kumpiga Azam, baadaye tarehe 1 tunacheza na Coast. Baada hapo tunacheza dabi ya Kariakoo. Baada hapo tunajiandaa kimataifa. Tuko bora sana sasa hivi. Kuna eneo la ushambuliaji tuko vizuri. Tumezalisha zaidi ya magoli 30. Jean Charles Ahoua peke yake ana goli 10. Leonel Ateba ana goli 9. Elie Mpanzu ana goli 1. Bado Steven Desse Mukwala ana magoli 5. Kwa hiyo eneo la mbele tumezalisha magoli zaidi ya 30 plus. Maana yake tuna eneo la tuna washambuliaji hatari kuliko washambuliaji wa aina yote NBC Premier League. Lakini kuna eneo la uzuiaji tuna beki zuri na golikipa mzuri, kwa sababu ndio timu ambayo imeruhusu magoli machache kuliko timu yote Tanzania bara.
mbona kama mnatishia Al Masry hivi?
Waokope tu hivyo hivyo na waendelee kutia hofu.
Na hofu itawatanda Benjamin Mkapa pale wanapoona hakuna pa kupumua, uwanja umejaa, hata pa kukanyaga kusogeza mguu hakuna, joto kali Benjamin Mkapa, afu sisi hawaamini macho yao.
Saa 10 hiyo.
Amini macho yao, tunawapelekea pumzi ya moto pale. Wewe acha kabisa. Acha hiyo Simba hiyo, saa 10 mchana jua inawaka. Dar es Salaam nyuzi joto 45.
Mwarabu anakufa.
Mwarabu anakufa bao 5 pale Simba na nusu finali ya CAF Confederation Cup. Wewe
Kwa hiyo wajiandae kafu kwa hapa kombe lenu.
wajiandae sana.
Kwa namna ligi inavyoenda Dr. Mo, unaiona wapi ligi kuu soka Tanzania bara? Watu wamekuwa wanalaumiwa sana waamuzi.
Waamuzi wapo wachache ambao ni wahovyo kama Ramadhani Kayoko. Umeelewa? Huyu ni mmoja wa waamuzi ambao hawafai kuwepo katika taifa hili. Ila waamuzi kama yule jamaa wa juzi achezeka, yule Smart yule, Kevin Smart, yule anafaa kucheza na dabi. Waamuzi wazuri sana. Kuna waamuzi wengine ni wazuri, si TFF walikuwa wanawaweka wapi? Mtu kama yule refari wa juzi anapaswa kupewa dabi yule achezeshe kwa sababu ana uwezo, maamuzi yake ni mazuri na tumeona mchezo wake ulikuwa mzuri. Mtu kama Ramadhani Kayoko hapaswi kurudi kwenye soka, nashangaa juzi kati wamempa mechi dhidi ya Ken Gold. Si kwa nini wamempa mechi hiyo. Kwa hiyo binafsi waamuzi nao pia wamekuwa tatizo na kikwazo kwa ligi yetu ambayo inaendelea kukua. Inawezekana msimu unaokuja Simba akifanikiwa kuchukua kombe la shirikisho msimu huu, akacheza Super Cup na National Al, tukachukua Super Cup, Simba atasogea mpaka nafasi ya kwanza baada ya FIFA kwa viwango vya FIFA kwa ubora. Unanielewa? Na inawezekana ligi yetu kapanda mpaka namba 1 au namba 2 baada ya Afrika kwa ubora.
Hapa kwa Young Africans hivi wanavyoshinda mabao mengi mengi haiogopeshi kwenye mbio za ubingwa.
Naogopeshaje bwana ligi yenyewe ya kawaida hiyo? Anashinda bao mengi kwa umoja wao GSM.
Herufi tatu.
Wana umoja wa GSM unaitwa GSM Unit, unajua?
Sijui.
Fuatilia kaka. Kuna timu 8 ligi kuu zinadhaminiwa na GSM. Hizo ndio timu kazi yake kugawa utamu kwa Yanga. Na masharti ni kwamba hawatakiwi kutoa bao chache, eti bao moja, ni bao 2 plus. Kazi yao ndio hiyo, kugawa utamu kwa Yanga. Kwa hiyo ukiona Yanga apata bao 5 bao 10 kwa sababu amekutana umoja wa GSM. Amekutana na Tabora United, si alipigwa. Yes, ndio aligawa utamu kwa Tabora. Nzuri. Alikutana JKT Tanzania. Singoma draw. Maana yake nini? Maana yake timu zote ambazo zinadhaminiwa GSM msimu huu Yanga hajawahi kupoteza wala kupata alama moja. Anachukua alama zote tatu.
Watu wanauliza Kangarombo iko wapi?
Kaka, si usajili wa kitapeli kaka, kwani hujui?
Ikangarombo.
Mbona nimeshaandika?
Geukia kamera.
Shida yako Dr. Mohamed Hamisi Instagram pale unifollow na kufuatilia mambo yangu. Fuatilia kwa Dr. Mo. Mbona nishaandika?
Usajili wa nini?
Wa kitapeli.
Una maana gani dokta?
Viongozi wa Yanga matapeli kaka.
Utapeli wao upo wapi dokta?
Hujaona wameipiga klabu, wameweka dola 200,000 kwa Kangalombo, kumbe ni mchezaji dola 20,000 za Cuba.
Nipe za ndani.
Mchezaji wa dola 20,000 wao wakaongeza sifuri, dola 200,000. Mchezaji alipoona mkataba umesema dola 200,000, kumbe kasaini dola 20,000, kakataa kucheza.
Dokta.
Kakata mimi sichezi.
Kwa nini?
Ni huku nimesaini dola 200,000, dola 20,000. Na ndio ambao mmenipa ganji yangu dola 20,000. Alafu baadaye makaratasi yamekuja dola 200,000. Na maana rais wao anampiga bosi. Sichezi na mimi. Sasa hivi wanabembeleza kinoma.
Wanasema fitness yake bado.
Na sasa timu ya Yanga tunajua imewekwa rehani, inatakiwa kupigwa mnada. Ah, kaka. Uko wapi? Uko dunia gani?
Yanga hii unajua mimi?
Yanga inapigwa mnada kwa Warabuni kaka, walipe madeni. Wanadaiwa na kila kona wana madeni nchi duniani kote wana madeni. Benchima FC wanawadai Yanga. Agusini Oka anaidai Yanga. Skudu Makudubela Mahatani anaidai Yanga. Jimmy Bareke anaidai dola 55,000. Na sasa Bareke anacheza Tandima, hujui? Hujui? Sasa unashangaa nini? Kwa hiyo simu imewekwa rehani kuna Waarabu inapigwa mnada. Inapigwa mnada ili walipe madeni. Yanga wana hali mbaya sana.
Wanasema Kangarombo fitness yake bado.
Fitness wapo walikuwa wanamsajili wa kujua fitness yaona. Wao na kamati ya usajili, maana hivyo mscout mchezaji hawakuona kwamba fitness level inafaa haifai. Kaka, uswahili mwingi sana pale Yanga. Sasa hizi wanavuta mashati kaka, kuna fukuto. Oh, ndo nakutonya mimi sasa. Wanavuta mashati sana. Kwa hiyo ni utajiri wa kicharechare, wa uchare wameufanya. Kwa hiyo mchezaji amesema mpaka mnipe dola 200,000 ndio nacheza. Mmenisalisha dola 20,000, mmenitia ganji, alafu dokumenti dola 200,000. Haiwezekanaje. Mnipe hizo dola 200,000 zote ndio nicheze. Kawagomea.
Tokea Chama amerudi Simba Sports.
Hatumtaki. Na anasumbua saizi, anapigia sana simu viongozi. Anasumbua viongozi wa Simba, anasumbua sana. Anataka kurudi Simba.
Na Simba hana nafasi hizi, anakaa benchi. Atamweka nani benchi?
Mbio za ubingwa Dr. Mo unazitazamaje? Maana yake Charles Ahoua ana goli 10, Clement Mzize ana goli 10. Leonel Ateba Mbida ana goli 9. Ana goli 8.
Tunachukua ubingwa inshallah, Mwenyezi Mungu akituwezesha tunachukua ubingwa. Tuko vizuri, tuko nafasi ya pili kwa alama 50.
Bado na mchezo mmoja mkononi.
Tuna mchezo mmoja mkononi. Yanga anaongoza ligi kwa alama ngapi?
53.
52.
52.
Maana yake atushinda alama 2. Tukishinda mchezo mmoja mkononi wa kesho kutwa, maana yake tutakuwa tumerudi kileleni. Projection, vision, malengo, dhamira, ambition ya msimu huu ni Simba kuchukua ubingwa wa NBC Premier League, ni Simba kuchukua kombe la shirikisho, ni Simba kufanya vizuri kwa mashindano ya CRDB Federation Cup na hatimaye kuchukua makombe yote ambayo tunashiriki. Unanielewa? Hiyo ndio dhamira ya klabu ya Simba.
Kama ubao bwela amezamilia.
Kaka, definition ya ubao bora ndio hiyo kaka. Ina maana kubwa sana.
Nikushukuru sana.